Yes bana, mimi naitwa Rama KG, mjini sina shamba. Niko hapa na mbukuzi wa soka, tumekuja kuzungumza yale ya kimichezo. Kubwa hasa ni mara baada ya Young Africans kumtimua ama kumfurumusha kocha Pedro Gonçalves, Kireno wanaita hivyo, lakini sisi sasa Watanzania tunasema ni Pedro Gonçalves. Bana, jana umetoa taarifa kwa umma kwamba wamefikia haya sio makubaliano ya pande mbili, kwa namna ambavyo imeandikwa, wamemfuta kazi Pedro Gonçalves kwa maana ya kwamba hawaridhishwi pia na mwenendo wa namna ambavyo timu inacheza. Ukiwasikiliza mashabiki wa Yanga nakwambia huyu jamaa ana kiburi, na tafsiri yake ni kwamba ni mbishi, hapendi kupangiwa baadhi ya vitu. Niko na mbugu wa soka na kwenda kubainisha kile ambacho ni sahihi katika sakata hili. Young Africans ndani ya mwaka mmoja naweza nikasema hivyo, makocha takriban watano wamepinduka. Kwa msimu huu nadhani ni wa pili kama sikosea, ama watatu.
Alianza Romain Folz, akaja Patrick Mabedi, si ndio?
Msimu huu umeanza na Romain Folz. Patrick si ndo kamkuta Romain Folz. Alivyokuja Mwalindo, alivyokuja Mabedi.
Alikuja, alianza Romain Folz, akaja Patrick Mabedi. Alafu angalia sasa, wakati anaondoka Romain Folz, angalia Yanga wanavyojichanganya. I say Yanga wanachanganya hivi. Yanga wanaona watu wajinga kweli yani.
Unajichanganya nini?
Aliondoka Romain Folz, wakasema kwamba pira halivutii, pira gimbi. Unakumbuka hizo kauli eh?
Nakumbuka.
Mimi nilimtetea sana jamaa. Akasema jamani, huyu anaondolewa kwa sababu zisizokuwa za kiufundi. Wakasema tunamleta kocha ambaye atatufanya tupate pira biriani, lile pira la Miguel Gamondi, la Nasreddine Mohamed Nabi, unakumbuka? Ndio akaenda kumchukua Patrick Mabedi. Walivyoenda kumchukua Patrick Mabedi kumsaidia Romain Folz ili pira lilegee, lisiwe tena pira gimbi, ikaonekana bado eti yule sijui ni mbishi sijui afanye nini, wakamtimua kabaki Patrick Mabedi pale. Mabedi kasimamia mechi mbili tatu sijui nne, ndio akaenda akaajiriwa nani? Pedro Gonçalves. Bado Mabedi akaendelea kuwepo pale pale. Wakasahau kwamba walituambia kwamba Patrick Mabedi uwepo wake pale anacheza pira biriani, pira zuri. Wakasahau. Unajua ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Patrick Mabedi cheza pira zuri nini, ndio alikuja kumback up Romain Folz. Huu ulikuwa ni uongo wa kiwango cha lami vibaya mno.
Walitupiga.
Ndio nakwambia ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Kuna uongo uongo sana, na kibaya zaidi kwenye hii dunia ya sayansi na teknolojia, ukiwa muongo utafanya sana wa mashabiki zako watutukane sisi, afu mwisho wa siku wataonekana kuwa ni vilaza. Si umeona vizuri eh? Katoka hapo kwa Patrick Mabedi wakamleta Pedro Gonçalves. Mimi leo nimeiposti interview ya Ally Kamwe akimzungumzia Pedro Gonçalves, akimsifia pira science, na kweli Patrick na ndi nani Pedro Gonçalves, mimi nimemfuatilia akiwa Angola.
Akimsifia.
Hao wanasema eti anacheza mpira mbaya. Hao ni wapuuzi
Au ni vitendea kazi hawana.
kweli. Kwani uongo? Yanga sasa hivi wana wachezaji wengi wabovu, wana wachezaji wengi wa kawaida mno, wana wachezaji wengi wa kawaida kaka, ni ligi yetu sisi ni mbovu, nakwambia ukweli, na wanaosababisha mpaka Yanga wanakuwa majeuri hivi, na nakuhakikishia Yanga wanakuwa majeuri hivi, na hizi kelele kelele unazoziona nyingi sana, na wanaonekana maamuzi yao ni sahihi, ni Simba, Azam na Marefa
Young Africans. Ndio. Simba, Azam na Marefa ukimaanisha
ndio wanasababisha Yanga wanakuwa majeuri kiasi hichi.
kwa namna gani Kabwe?
Pedro Gonçalves ni kocha wa viwango mno. Yaani huwezi kuniambia eti Pedro Gonçalves amekaa na Angola chini ya umri wa miaka 18 akafanya vizuri, akaja chini ya umri wa miaka 20 akapewa timu ya yaani lile taifa la Angola likamwamini likampa timu ya taifa ya Angola, akaipeleka AFCON, AFCON akaenda mpaka robo finali. Kaja wakamkabidhi mradi wa chani hapa. Wachezaji wengi wakina Gilberto wale wengi wengi wakina Knito wamepita mikononi mwake Pedro Gonçalves. Sio vizuri. Falsafa ya Kireno mara nyingi Huwa wanapenda kuposesi. Wareno wengi wanapenda mpira wa kufanya nini? Wa kuposesi. Sio vizuri. Kwa hiyo ukiniambia kwamba ni mpira gumu sio, ni uongo. Ukiniambia kwenye engo ya kimbinu, bado Pedro Gonçalves ni kocha bora sana kimbinu. Na ndio maana unaona hapa katikati kasumbua sana licha ya kuwa na kikosi cha kawaida. Sijui unaona vizuri. Hichi kikosi unakiona cha Young Africans. Hichi kikosi cha Young Africans, hichi unachokiona hapa. Kama kweli wanajiamini wao, wana kikosi bora na wanajiamini kabisa wako vizuri, kwamba kocha ndiyo tatizo. Kaka, wasikate wachezaji, waongeze wachezaji baadhi, au wachezaji waliokuwepo waendelee kuwepo. Sio vizuri? Tutaona kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tutaona. Mimi naamini kabisa Yanga wataenda kwenye klabu bingwa barani Afrika. Wao si wanasema kocha ndio tatizo? Si wanasema wao makocha wanakuja ndio tatizo? Si wanaamini kwamba wana quality kubwa na wana ubora kweli kweli na shida ni makocha?
Sahihi.
Na kuomba hii clip uitunze kaka. Wasikiondoe hichi kikosi walichokuwa nacho. Si tunaamini kwamba hichi kikosi ni bora?
Ndio.
Wasikiondoe hichi kikosi, msimu ujao waingize maingizo machache tu, wasajili maingizo machache, alafu washiriki klabu bingwa barani Afrika.
Kitawalamba au?
Majibu tutayapata, yani tutapata majibu kwa sababu hapa hichi kikosi hapa kwenye ligi ya Tanzania huwezi kupata majibu sahihi kwa sababu ujanja ujanja mwingi.
Sio kwamba wapinzani wao hawana ushindani mkubwa dhidi yao.
Ndio nakuja sasa kwenye kauli ya kwa nini Simba, Azam na Marefa wanasababisha Yanga wawe na mdomo. Na hata nyinyi mkiwa mnaongea kitaalamu kuhusiana na sayansi ya mpira wa miguu inavyowakataa wao kuhusiana na kufukuza fukuza wa makocha, mashabiki zao wanajitoa ufahamu, hawaelewi. Hiyo yote ni kwa sababu ya jeuri ya kwamba wakiangalia wanaongoza ligi, wamechukua sijui ubingwa, sio umeelewa vizuri? Ubingwa upi wa ndani? Lakini ukija kwenye mashindano ya kimataifa ndo wanakuwa wanavuliwaga nguo hivi. Wa Manu, sio umeelewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu wakienda kule makundi tu nje wanapigizana kelele, lakini makundi wapi? Nje. Kwa sababu ubora ni mdogo, ila humu ndani kwa sababu ujanja ujanja mwingi, hata ukiwaambia, kwa sababu na mashabiki zao ndio hivyo, ni kama vile wamezibwa na nta, yani masikioni hawaelewi hata useme, kwa sababu wanapitia kipindi fulani hivi kizuri humu ndani, watu wanawadaa, wanachukua ubingwa humu ndani wa kombe la TFF, basi it's simple. Kwa hiyo hata wewe ukiposti kitu chochote wao wanaenda kwenye page wanakutukana, wanafanya nini? Yani uwaambii kitu, ila ipo siku hii gharama ya matusi ambayo wanawatukana watu itakuja kufanya nini? Kuwarudia.
Lakini
Sasa nakupa kwa nini sababu kwa nini Azam, Simba na Marefa wanasababisha, wanawapa jeuri Young Africans.
wanawapa jeuri Young Africans.
Marefa kwa kawaida kikosi Young Africans msimu huu hawakupaswa kuwa wanaongoza ligi.
Young Africans
Kwa kawaida kikosi chao hawakupaswa kuwa wanaongoza ligi. Pili, itakuwa ni aibu kwa timu zote 15 zilizobaki za ligi kuu Tanzania bara endapo Young Africans akiwa bingwa. Itakuwa ni aibu mno Young Africans akiwa bingwa msimu huu.
endapo ni aibu au Young Africans yapongezwe.
Ni aibu. Ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu, narudia tena, ni aibu. Kwa nini? Kwa sababu
Simba washamalizana, washamshinda.
ndio narudia sasa, nimewataja Simba, Azam na Marefa. Simba vizuri?
Ndio.
Nimewataja Simba, Azam na Marefa.
Azam, Marefa.
Na ndio maana nasemaje, kama Yanga watachukua ubingwa msimu huu,
Yes.
hizi timu 15 ni aibu kwao. Ni aibu. Hii ligi ni aibu. Bodi ya ligi ni aibu.
Sasa kwa nini Kabwe? Why is very shame for Young Africans to lift up this trophy?
Marefa mpaka hivi sasa Young Africans yuko mbele kwa alama 5, si ndio? Mbele ya Simba.
Yes.
Mfano mechi ambayo walibebwa Amaan Complex Zanzibar ya Simba. Sio vizuri eh? Haki ingetendeka ile mechi walikuwa wanapoteza. Sio vizuri eh? Simba mechi ya magoli 2-2 Meja Jenerali Isamuhyo. Ule upuuzi waliofanya pale Simba ndio unawapa jeuri ya Yanga.
Yaani kule Simba wenyewe walizingua wenyewe Samuel.
Ni upuuzi. Ni upuuzi. Yani Simba nakwambia ukweli na Azam ndio wanafanya Yanga wainajisi sayansi ya mpira.
Yanga wavimbe wajione wao.
Hivyo yani huwezi kuambia kitu kwa sababu humu ndani kuna timu zinazembea, zinafanya upuuzi, kwa hiyo zinawapa nafasi Young Africans kufanya hicho wanachokifanya. Kwa hiyo hata Yanga wakifanya maamuzi ambayo sio sahihi, kwao wanaona ni sawa, kwa sababu humu ndani hawapati ushindani wa kweli na halisi. Si mna vizuri? Ndio maana nimekupa nafasi kwa marefa na marefa jana mechi ya KMC na Young Africans, Yanga hawakudeserve kupata alama tatu.
Na Yanga ilibidi wapate alama moja.
Na inawezekana hata wasingepata hata hiyo alama moja.
Kulikuwa kuna penalty.
Ukiacha hiyo penalti, kulikuwa kuna nyekundu pia ya Ibrahim Bacca. Si mna vizuri? Na bahati mbaya Sadi Mrope mimi namkubali sana. Ni mmoja kati ya waamuzi ambao nawakubali sana.
Niliona post yako.
Kabisa, yale matukio yote bahati mbaya mpaka nilikuwa naona aibu. Yale matukio alikuwa anayaona hivi. Si mna vizuri? Sijui nini kilimkumba, sijui Sadi Mrope, sijui. Lakini yale matukio yalikuwa ni obvious, ya wazi. Si mna vizuri? Akashindwa kuhukumu. Sasa eneo hilo umeona kwa mfano kama hizo mistakes. Sio kwamba wengine haitokei, hazitokei hizo mistakes kwao. Simba labda hawanufaiki, Azam hawanufaiki. Na wenyewe wananufaika. Si mna vizuri? Lakini unakuta sometimes hawa Simba sijui Yanga nani wako juu pale sometimes pia kwa favor ya marefa. Kwa wanufaika wakubwa na wanufaika wengine ambao lazima wazungumzie kuhusiana na unufaikaji wao wa marefa. Huwezi kuacha Young Africans au marefa pia wamechangia Young Africans kukaa pale juu. Si mna vizuri? Kwa hiyo kama angekuwa fair sasa tungekuwa tunazungumza vitu vingine hapo. Simba wamesababisha Young Africans kuwa na mdomo na maneno maneno kwa sababu ya kitu hichi kimoja, wameshindwa kuwa serious kuanzia.